Mwaka 2020 alitunukiwa tuzo ya mwandaaji bora wa miradi mbalimbali na zaidi ya shule 180 zilishiriki kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Pwani pamoja na Morogoro. Na sasa hivi anatumia mashairi kumhamasisha msichana na kuelimisha jamii kwa ujumla juu ya masuala ya mawazo hasi. Je, amefaulu kwa hili? Mimi ni Hadija Halifa. Twende.
Sitosahau hii joint ya wanafunzi, kwa sababu unapokutana na wanafunzi wenzio mbalimbali, kila mtu ana kitu cha tofauti.
Safari yangu ya kushiriki hiyo miradi ilikuwa ni kwa ajili ya kuleta chachu ya maendeleo kwenye jamii, na tulifanikiwa. Namba sio ushindi pekee, lakini ushindi ni ile kuleta chachu ya maendeleo chanya kwenye jamii yako.
Ni kwa nini umeamua kutumia mashairi na sio aina nyingine ya uandishi?
Mashairi yani naweza nikasema hayachuji, lakini pia unaweza tu ukakaa ukafikiria, ukaja ukaandika tu mistari mifupi, lakini ukafikisha ujumbe husika kwenye jamii.
Changamoto iko wapi haswa katika uandishi wa mashairi yako, ukizingatia uandishi wa mashairi ni tofauti na uandishi wa hadithi na kadhalika? Na je, jamii inakuelewa kweli?
Watu ambao wasema hapana juu yako. Hii ndio ilikuwa changamoto yangu, lakini sikukata tamaa, nikaendelea kuthubutu na jamii inanielewa kwa sababu situmii lugha tata ama lugha ngumu.
Katikati ya mazungumzo yetu mimi na Rebeka, natamani kufahamu familia imekuwa ikimshika mkono kwa kiasi gani? Shikamoo.
Marhaba. Sisi kama familia, basi anaposema jambo fulani tunamsikiliza na kumsapoti, na hivyo ndivyo tunavyofanya siku zote. Pale anapotaka kufanya jambo lake, tunahakikisha arudi nyuma.
Kipepeo wapendeza wako yangu macho na pepesa juu unavyopepea. Kipepeo wanikosha sichoki kutazama, watu wengi hushangaa juu unavyopepea.
Umejipangaje kuwafikia wasichana hasa wenye umri mdogo ili waweze kuelimika pia na kujitambua?
Okay, kwenye swala la kuwafikia wasichana, sio tu kujipanga, bali nimeshaanza kufanya kwa vitendo kupitia campaign ambayo nimeianzisha inaitwa Mimi ni Nguvu ya Msichana Campaign. Katika Mimi ni Nguvu ya Msichana Campaign, kila mmoja anashiriki katika kumsaidia msichana, katika kumwelimisha, katika kumuonya, katika kumshauri ili aweze kusimama kikamilifu msichana na kuweza kupanda kwenye kilele cha mlima wa ndoto zake.
Kupitia mashairi ya Rebeka yanaweza kuwa chachu kwa wasichana, kozi yanafundisha, yanawatia moyo, yanawapa nguvu ya kupambana na changamoto zilizopo zinazowakumba wasichana kwa sasa.
Msichana kinara, leo ni furaha, sasa ruksa shuleni kurudi tena. Shujaa wa ili taifa, fursa tumepata tena, kisomo kukimaliza, wabaya tumewakomesha. Serikali imetazama kwa jicho la upana, wasichana kusoma tena na mwendo kuumaliza.
Msichana, natumai baada ya kulisikiliza ili shairi na uliza kwa bahati mbaya, unaweza ukarejea shuleni na mwendo wako kuumaliza.
Mashairi ya Rebeka ni mazuri sana kiukweli, yana chachu, yanaleta hamu, hamasa kiukweli. Kama msichana ukiyasikiliza, yanaleta hamasa kubwa sana, kwa sababu yanamhamasisha msichana aweze kujaribu, yani asikate tamaa, ajaribu na ataweza.
Na una nini cha kumwambia msichana siku hii ya leo?
Ajiamini, asikatishwe tamaa na wasema hapana juu yake, lakini ye mwenyewe asiwe mjikatisha tamaa. Lakini katika yote aweze kuthubutu, aweze kuwa na ile nafsi ama roho ya uthubutu ndani yake, aweze kujaribu hata mambo aliyoyaona yanashindikana kwake, ndipo huko ataweza kusimama kikamilifu kwenye nafasi yake katika ulimwengu na akaweza.
Binti, jiulize swali, thamani yako ni lipi?
Msichana, huu si muda wa kukata tamaa. Simama na uthubutu, kwani wewe ni nguvu ya leo, ya kesho na hata kesho kutwa.
Kisha uamue nani thamani
Timiza malengo yako, dunia inakuhitaji.
Dunia inakuhitaji.
Mimi na Rebeka kwa pamoja tunasema kwa heri.
Haunitishi. Mimi ni mimi. Kuthubutu ni imani ya kufika ulingoni.